Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kusikiza matangazo yetu. Tarehe 14 za mwezi wa kwanza 2025 saa 12 za jioni, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki Tanzania. Big up sana watu wa Tanzania wa Dar es Salaam. Namuona Rajabu Maxon akiwa Dar es Salaam. Naona pia mtumishi wa Mungu Prophet Daniel pia kutoka Dar es Salaam. Big up sana na wengine pia ndugu jamaa na marafiki ambao mko Tanzania na wale ambao wako Kenya pia big up sana. Asante sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makea Afrika Kusini, Papi Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, United States of America, na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko Marekani kule mnatufuata vizuri sana. Asante sana kwa watu wa state. Watoto wa Donald Trump, asante sana kwa sababu mnaonyesha ushirikiano mkubwa. Marekani mko mnaonyesha ushirikiano mkubwa sana. Mkubwa sana, na wapa big up sana wote watu wa Marekani. Mnaonyesha ushirikiano mkubwa na ni vizuri sana kuendelea kushare Baraka1 TV. Share Baraka1 TV kwa sababu hapa ndiko mko mnapata kile ambacho mlikuwa mnakimisi. Wengine wanazungumza ni tralalalala, lakini hapa mko mnapata habari ambazo ni za ukweli zenye utafiti wa kina wa hali ya juu. Watu ambao mko Australia hivyo hivyo, watu ambao mko Canada the same, ambao mko Europe the same, wale ambao wako South Africa hivyo hivyo, mnapata habari kutoka Baraka1 TV, na ni jambo la maana sana kwa sisi wote tushirikiane kwa pamoja kwa nia ya kuweza kuisongesha mbele Baraka1 TV. Tutazungumza jinsi tulivyotoa tulivyo announce saa 9 kwamba jioni hii tutakwenda kuzungumza kuhusiana na jinsi watu viongozi wa makundi ya kigaidi na bwana Thomas Lubanga. Thomas Lubanga naye si niombe kwamba alijiunga na alirudi sasa tena kwenda kuungana na M23. Na huyu jamaa Thomas Lubanga aliwahi kuhukumiwa miaka 14 na CPI. Ndio maana mwenyewe wake aliwacha. Hawa watu ni watu wa kunyonga tu, ni watu unaua tu basi. Thomas Lubanga aliwahi kuhukumiwa na CPI, akatumikia kifungo chake, akamaliza, wakamfungua, akakuwa mu gouvernement, akaanzisha parti politique ICP, sijui Union Congolais kama nini. Baadaye pale akaparticipe mu election 2023, hivyo inaenda hapa juzi tena anarudi yake. Kumbe hii miaka yote yenye alikuwa iko mu gouvernement, iko membre wa gouvernement, ba ma union sacrée yabo, iko en contact na groupe ya ba milice ya Zaire. Unasikia Zaire baliua, baliviole, kumbe ce sont les mêmes. Unaona? Ni wale wale. Amerudia tena. Sasa wale wale ndio wako wanatumia njia ya kurecruter watu ba petit, bana badanganya batawapeleka ku formation mbalimbali, hizi ma formation professionnelle. Unasikia kwamba ONG fulani iko na recruter ba jeune, itasaidia ba jeune bourse kwenda kufanya formation labda ya informatique Uganda. Tuna besoin ya 200 jeunes, mnaenda pale bya bure. Achaneni na bya bure, mtajikuta mko mu M23. Achaneni na bya bure, bapitia Masisi, Kiwanja, Rutshuru, wapi kule kote, achaneni na bya bure, mtajikuta mko mu M23. Leo bashene biko na kamato banaanza lia. Oh, balitudanganya, balituambia hivi tunajiretrouver tuko mkambi ya mafunzo ya kijeshi, wanasema kama tukikatala batatua. Et c'est vrai, mwenyewe anakataa kuungana na jeshi banamua tena mbele ya wenzao. Donc unakuwa obligé tu kamata silaha na uende upigane. Habari nyingine ni Joseph Kabila na Paul Kagame na Etazini. Mungu nasikia? Bo, tutasikia ujumbe kutoka kwa mtafiti wetu. Nao pia wanahusika katika huu mchezo. Ndio maana tuiombee Kongo na ba autorité ya Kongo ifo bakuwe vigilant. Ifo tusimame kabisa tupambane juu ya nchi yetu. Hii ni Baraka1 TV. Nafikiri majibu yangu mmeyapata kuhusu uandishi ambao niko nafanya. Huu ni uandishi wa kisasa, sio uandishi wa BBC wa zamani. Narudia tena, huu sio uandishi wa BBC wa zamani wa kina Deutsche Welle ya zamani, hapana. Hata ukifuata BBC ya sasa hivi na zamani iko tofauti.
Big up sana kwa wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV kokote duniani. Kokote duniani. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea ndugu zanguni. Operation yetu tuko tunalenga kufanya vitu vya muhimu. Na hivi vitu ambavyo tuko tunalenga kufanya ni sisi kununua chakula, tukusanye chakula, twende tunawapelekea wazalendo. Wenzetu wao wanakusanyaga franga za vita. Ushelewa, wanakusanya franga za vita banunue maminisio, mabunduki. Lakini sie tunakusanya franga tununue chakula, bunga, maharage, mchele, mafuta, sabuni. Unaona, tununue vile vitu twende tupatie vijana wetu ambao wako wanapigana. Kwa hiyo tunasensibilize watu musansi kama hii. Ushelewa, kuna wengine ambao hawana sauti ya kuitolea, lakini hapa hivi wanaitoa sauti na inasikika. Ndio maana ndugu zangu, tuungane wote kwa pamoja tuweze kuwasaidia wazalendo, tujipige pige tupate chakula, wazalendo waweze kupata chakula kutoka mu mikono ya bandugu yao, ya batoto yao. Biko napigana juu ya nchi yetu. Ungana na Baraka1 TV, tumia hizo nimero huko unaziona hapo ku screen, kisha tutaweza kujadiliana mengine baada tu ya wewe kupiga hizo namba, utaambiwa nini ambacho unatakiwa kufanya ili tuweze kwenda sambamba. Sasa kabla ya kwenda mbali sana, nitaacha kwanza uweze kusikiliza hawa vijana ambao walijikuta wanaangukia muunyavu za wazalendo na FARDC katika kule kuhojiana kwao. Nafikiri ulisikiza kwenye habari za moto, lakini sikumaliza yote, nilikata kipande ili uondo mwingine uje usikilizie huko. Unaona bwana, nilikata kipande uje usikie kipande huko. Hawa vijana wanahojiwa, wanajitetea kwamba wao walitoka wapi, walifanywa nini mpaka wanajikuta wako ndani ya M23. Tuwasikize.
Asawa jina nani?
Mugisa.
Mugisa. Babako jina nani?
Batanga.
Batanga. Na mamako?
Esther.
Esther. Unazaliwa wapi?
Ituri.
Ituri fasi gani?
Bunia.
Bunia pale Bunia Muvile.
Ndio.
Sasa ulifika huku namna gani?
Nilifika huko balitukamataka kule kusema tu wafika fa formation wapi Kampala. Kishafika Kampala, tunafika Kampala banatubebe tusifa Kampala tuende Bunagana. Kufika Bunagana banatubebe pale banatuescorte, tunaona cortege M23 banatuescorte banatupeleka wapi Kianzu. Tunajiretrouver wapi ku centre ya formation ya soda wapi Kianzu. Sisi tunasema comment nous sommes retrouvés ici? Sema non, formation hapa hapa mutabaki hapa mwafanya nini? Nous ne sommes pas capables de faire ça. Parce que kama mulituambia tufike, si tuko hamkutuambia kufika kufa formation ya kisoda. Hapana. Twapima kuleta kafio wasema bo batatua si bote. Tulivumilia, tunafaa tunamaliza, tunafaa 3 mois Kianzu, banatubeba huku. Njo huku leme siku balitubebeka huku tulilalaka 2 jours. Ale tukatoroka mara moja tangia huku tunafika mara moja na moto.
Oui. Huku ngambo gani kwa mulikuwa?
Kote ya vita yenye ilikuwa huku njuu aita.
Sasa silaha yako iko wapi?
Si abakutudute sila. Balitudute teni botini. Tulikuwa presque ba valeur ba 200 ba 300 ba 300 personnes. Teni na botini tu. Ndio balitudute.
Okay. Sasa walikukamata namna gani?
Hapa tulikuwa toka kule tukarudia kwetu. Njo tunafika hapa banatubania hapa. Tulikuwa bamingi tushatoro bamingi vile bashatoka kula tuyo kama balipita na njia ya wapi vile. Parce que ilikuwa problème forcé.
Kutubeba tangia pale kutupeleka kututosha Kianzu kutupeleka kule vile tulibambia wazi sema si ava si hata mnatupeleka kule mais nous ne sommes pas capables.
Je vois que tu es un intellectuel, hein?
Mimi niko étudiant.
Étudiant.
Étudiant, niko étudiant j'ai un système ISP Bunia.
Alors, tu t'es retrouvé par quelle influence dans cette situation?
Ah, la situation là, on nous avait convaincus à cause de la formation. Quand nous étions, comme étudiant, j'étais au blocus, on m'avait dit que, monsieur, quand vous êtes au blocus, il faut profiter de faire la formation là. Parce que la formation là, un jour va vous aider. C'est bon.
Ok.
Comme nous sommes au blocus,
Qui vous a intéressé d'intégrer la formation?
la formation là, c'était une personne qui était comme les sensibilisateurs.
Oui.
Oui. Alors, la propriétaire de ces sensibilisateurs-là, il était Thomas.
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 Thomas, c'est un peu vague. Tu peux me donner son vrai nom?
Oui, Thomas Lubanga.
Thomas Lubanga.
Lubanga, eh.
Ah oui.
C'est lui, il était comme le président.
C'est bon.
Oui.
Na wewe jina kuna?
Jina yangu Dibongo Gombili.
Di
Dibongo Gombili.
uko wa wapi?
Niko Ituri.
Jina babako jina yake nani?
Tungulu.
Tungulu.
Ndio.
Na mamako?
Anja Kameli.
Ok. Tu as quel âge?
Ye niko na miaka 30.
Ok. Uko soda wa M23?
Mimi nitaweza kueleza iko juu baliweza kutukamata kutufanyisa formation, tulimaliza formation vraiment karibu na babu pale, na balitutuma ku kazi, mais akukua kabisa volonté yetu juu ya kufanya ile kazi.
Ndio. C'est bon. Alors, batu ya Ituri biko bengi ndani ya ile mouvement?
Batu ya Ituri iko me abiko mengi,
Ok.
bengi kabisa basha kimbia vile, bengine balikufia chanjo juu ya souci ya kusema kitu ile hatukukua kumafikire naye, bengine ilikufa kabisa.
Alors mulitosha manguo wapi?
Ile banguo bachunga ngombe njo balitupatia ile manguo,
Masilaha zenye mliziacha wapi?
abatukupatia silaha.
Unaona bwana, hilo ndo ambalo liko linaendelea. Ukiachana na hili la kuwaingiza vijana hivi, kitu kingine ambacho M23 pia wako wanafanya ni lile la kukimbilia kwenye majumba ya raia. Ushaelewa? Wanakimbilia kwenye majumba ya raia wakati wa operation, wakati wa vita ikiwa iko inaendelea. Unaona? Na watu ni watu wa ovyo sana. Ndio maana nikiwaambia kwamba rebelle c'est rebelle. Muasi ni muasi tu. Hakuna siku muasi anakuwaga iko na reglema za vita. Wewe sasa unapigana na mwenzako mwenye kuna bunduki, koma utende kuingilia nyumba ya raia. Ile maana yake nini? Donc huku na ampeshe kwamba ule asipige pale, jua akipiga ataua raia. Na gisi jeshi letu ni jeshi ambalo liko na mafunzo, ni vijana ambao wametoka kwenye mafunzo ya kijeshi, wanajua reglema za vita, hawawezi kupiga pale. Licha kuna watazamaji wengine wanasema kwamba acha serikali ipige tu, ibomoe. Wakikimbilia manyumba za watu, barunguze tule manyumba. Na tu tunaambia watu watoke, watu wahame pale, waachie tu wao wenyewe waoneshane wanaume. Waache FARDC iwaonyeshe kwamba hapa kwenye waliingilia, waliingia choo cha kike. Ushaelewa? Wao wanajifanya kwamba wako na akili, wako na nguvu, wanaweza, waache waoneshe. Unaona kisi Willy Ngoma iko nalalamika. Iko nalalamika kisi wako na ulio. Haya yote ni kutokana na nini? Na mazingira ambayo serikali imetengeneza kwa sasa hivi. Na bado wangali watakimbilia mpaka kwenye vyoo vya wananchi.
Ukiachana na majumba ya watu, wako wanakimbia pia makanisani, kwenye misikiti, kwenye vituo vya afya. Hizi ni sehemu ambazo M23 wako wanakimbilia kuogopa moto wa serikali. Unaambiwa kwamba wachezaji na serikali, serikali ikiamua kupiga itakupiga tu. Ule mchezo ambao wako wanafanya fanya unakwenda kukamilika, unakwenda kuisha. Kila kitu kinakuwa kiko na mwanzo na kiko na mwisho wake. Kwa hiyo mbinu chafu ambayo wako wanatumia hiyo ya kukimbilia kwenye majumba ya raia. Ukiachana na hilo, tunarudi kwenye mambo ya kuwaingiza vijana kwenye makundi yao ya wapiganaji. Kuna mjumbe ametuma ujumbe, anasema kwamba ukiachana na M23 wenyewe akina Thomas Lubanga na wengine, Joseph Kabila pamoja na Paul Kagame na mshirika wao mkubwa Marekani, wao wako wanahusika kuwatengeneza vijana, kuwadanganya vijana, kuwapaka mafuta vijana, kuambia kwamba watawapatia scholarship, burse ya kwenda kusomea nje ama kwenda kwenye miji mikubwa ya nchini kwa ajili ya kuendeleza elimu mbalimbali. Na hivyo vijana wanajikuta kwamba wanaingia kwenye ule mtego, mwisho siku wanajikuta wapo kwenye makundi ya M23, wanajiuliza huku tunakwenda wapi? Na kule principe ni moja tu, mnaingia formation militaire, baada ya pale mnaingia ku front. Na ku front mnawekwa front line, mnaenda kufia bure. Kwa hiyo kama ujumbe ambao mimi naweza nikautoa kwa vijana kabla hatujamsikiliza huyu mjumbe, mimi niwaambie kwamba bajene ifo muache ile kuprecipiter maisha, muache maisha ya haraka, surtout les jeunes congolais. Bajene ya Congo bashakuwa baparese moya ya ajabu. Bakisikia tu fasi yenye kuko kakitu tu waseme kuko hiki, mtapata ka avantage hivi, mtaenda huku kuko hivi, utakuta batu wanajituma wanaenda mwile, mwisho siku mnaangukia mu mitego ya badui. Benye batapotea ni banani? Ni mwee. Benye bataomba ni nani? Ni familia zenu. Na sie pia nchi tunapoteza juu mungetulimia hata mashamba watu wangekula. Ushaelewa? Mnaenda kufia mu vita yenye na baba yako na mama yako na familia yako haitaganyemo hata kitu kidogo. Unaona bwana? Ndio maana mnahitajika sana. Chonde chonde. Msiwe mnaenda kuingia mu vitu mnasikia kuko hiki, tuko naandika watu hivi, hivi, formation hivi na mnaenda. Mkuwe mnachunguza na msikuwe mnaingia, mtajikuta mko mu front na kule ku front mkienda mnaenda kufa bure. Unaona? Kwa hiyo tumsikilize kwanza huyo.
Nsawi yuno Hippolyte Kanambe ewe na Seke Kagame amona Banyarwanda bashila bawa bawamanga mbita inde baso itabili bamona baingile Nkongo banji itrake betu baombaka banji itrake yetu misia yani lwetu lubaka. Sasa buba bashabili banayo babwela alondo a chama ono mwingile ubita tabashi wache Nkongomani a onda loyenge, Nkongomani a onda raha, Nkongomani a onda ya Bulaya. Ibibyo Kagame, yani serikali yake ya Kagame na uchu Hippolyte Kanambe balipa batu fulani falanga ibainge chama vile mbalimbali, vile ya kwanza ya Kalemi, Uvira, Bukavu, Magoma, Lubumbashi, meme na Kinshasa. Mbo bamuhula ula ni bobino wachwa burse batu buya Itazini, wachwa burse batu buya Canada, Nabo baombaka tax free bechu benyu tu ita makala ilimona tu lumbaka luinua lo ombaka ine ombaka ubulo ni buya Bulaya o emi ayande iche kukukuku madetail mose mafoto na kadhalika. Na mienda bene bene mukulilwa mbaka ba o ana franka cha mbombo mwikilile franka cha manga chile cha kuzimu cha itazini cha madolari. Babo baombaka no uya lubilo lubilo bamohe wabetu babakongomani ti baitanyibwe ngira cha zambi uo batangu ula ule mahoteli byangine bapangishi bo hoteli changine na kadhalika. Ichukumu a avyo basoe wao ite avyo a mwisho ngabo yosachiba ma South Africa ba enjoy ne ubupe bino tumuba tumulekelela preparation batu babule babe byangine basiyoji retrouver o mwisho uli Rwanda. Labo buyula Rwanda baombaka bamunyakwa matelefone tabamunyakwa ko mtele bamubula ni bobope sheria yano au bien policy Mngereza yatenda ni boke masimu mose communication cha ikana lumbaka chibe iwe nafasi fulani talilinya kwa chimo be nafasi fulani alafu tumuprepare lokendo lwenyu mushichivwe kila batu msemu bamu uya nawe bamwanjiyenda baombaka betu ibaingicha machi aposola umakala babu bamanga bibi bauji retrouve bashiro shamba ya bita mambo ya mabunagana u. Eno message eno ele message ya fulwa ya hulwa ya takata tubwile betu bana surtout bale Kalemi, bale Bubila, bale Bukavu, bale Goma. Kanambe amushimia kya batu ongela imama inge aho mona ngama naitilize bo bupi bwa Bulaya baombaka bomone amanga misi ayo mone amanga ya Bulaya ta ule Bulaya pamwingi chibo bosola umakala.
Naam, hivyo ambavyo umeweza kuvisikiliza ndivyo ambavyo viko vinafanyika. Sasa nataka nigusie pointi. Kama Joseph Kabila anataka usalama wake, anataka aendelee kuvuta tena pumzi ambayo Mungu ameitoa kwa kila mtu ya bure, aachane na siasa za Kongo. Kabila hana kitu ambacho atakuja kuwafundisha Wakongomani. Kabila hana kitu ambacho ataletea Wakongomani cha mpya ambacho Wakongomani hawana. Ama Kabila hakuna souffrance ama misere yote ile yenye ataleta yenye akutuletea. Kama Wakongomani walihangaika, waliteseka, ni kwa ajili ya Joseph Kabila pamoja na clique yake. Yaani naweza sema tu kwamba utawala wote ambao ulipita wa Joseph Kabila na yote ambayo alitumika naye walisababisha kwa asilimia kubwa Kongo kufikia mwini yenye iko ndani ya misere. Najua kwamba mtu hawezi akakataliwa na watu wote. Kuna wale ambao mpaka sasa hivi wakimwona Kabila wanasema Kabila arudi kupouvoir. Watu kama hao wapo, sikatai, lakini ni ukosefu wa mawazo, ni ukosefu wa kufikiria kwa ukubwa. Hivi mtu wa akili kabisa, mtu mzima mwenye kuwaza vizuri, anaweza kuomba retour ya Kabila ku pouvoir? Les Congolais. Eh? Mtu kabisa mwenye iko na akili timamu zote zinenea aombe retour ya Joseph Kabila ku pouvoir, aombe retour ya Matata Ponyo ku pouvoir, aombe retour ya bafulani ya bafulani ya Banemi Mwilanya na wengine ku pouvoir. Avec vyote venye balifanya kutia nchi mu bulongo, bakina Gilbert Kankonde, wakina Jeanine Mabunda, wakina Emmanuel Shadary, Bernard Kambere na wengine na wengine.
Regime ya Kabila iliharibisha nchi kwa 99%. PPRD iliharibisha nchi 99%. Lakini Kabila bado tu anataka kujiingiza tena katika matatizo. Kama leo yuko na tembea anaishi ni kwa sababu Rais Felix anapenda Kabila aendelee kuwepo na kuonyesha ile volonte yake kwamba Kongo tuko na historia chafu ya rais mpya akija, rais aliokuwepo mpaka afe. Lakini anataka kwanza aseme hapana, na mimi pia ni binadamu, niko hapa, kesho nitatoka. Inabidi kwanza tumlinde huyu rais mstaafu aendelee kuwepo, na mimi nikistaafu niendelee kuwepo, angalau tu na historia kwamba rais mstaafu mwaka fulani ipo, rais fulani yupo. Lakini jinsi iko anataka kufanya, anataka apuse mwenzake sasa kutoa ile mawazo na aanze kumtafuta, kwa sababu serikali sasa hivi haishindwi kumtafuta bwana Joseph Kabila na kumkamata na kumtia ndani. Hatushindwi, serikali haishindwi, wakongomani hawashindwi, lakini heshima, sawa, ile heshima tu kama rais mstaafu kale tu, sio kwamba kwa mazuri ambayo amefanya. Kabila hajafanya mazuri ndani ya nchi hii. Katika 100% kama Kabila alifanya mazuri ndani ya nchi hii ni 3%, haitazidi 5% mazuri ambayo amefanya. Mengine yote ni maovu ya hali ya juu. Sasa leo usikie kwamba Joseph Kabila anaenda kukutanana na kina Moise Katumbi, anaenda kukaa na kina Martin Fayulu, watengeneze block ya opposition, waanze kutafuta gisi ya kudestabiliser ma institution, waanze kutafuta Kabila. How utakuwa sababisha Felix achange maide na aanze kukuwinda juu hautachukua 2 minutes Felix ayakutia mikono. Serikali ikiamua batakutia mikono. Sasa kama uko muhimu michezo ya hivi, sina uhakika. Mimi sina uhakika. Lakini kama uko muhimu michezo ya hivi, ningekuomba bwana Joseph Kabila Kabange, una pesa za kutosha, una maisha mazuri. Sasa hivi unaitwa daktari, kama uko profeseri bo, sijui. Unakosa nini? Politiki itakupatia nini kenye au kupata politiki? Kuanzia we na bande yako yote, muko ba millionaire, banemi, banani, muko ba millionaire mwe bote. Politiki ya Kongo inabainteresse yako kunini? Nini kije mlisahau? Mlisahau nini Mkongo? Kenye mnasema oh, tulisahau kujenga barabara moja ya Yulu. Mkio mjenge. Na kama mlisahau, simwache pengine matajenga. Amkujenga ni barabara, amkuleta ni maji, amkuleta ni umeme, amkujenga ni mahopito, amkujenga ni macentre de santé, amkujenga ni internet. Leo iko cher. Leo giga moja ya Vodacom iko mu 3000 francs congolais. Vodacom 1 giga 3000 francs congolais. Airtel iko mu ma 2800, ma 2700 kumbe. Internet ya Barwandais Africell ndio iko mu 1500 1 giga. Unaona? Nini kenye mlifanya? Nini kenye mlisahau mnataka mkio mfanye? Jamani, kaeni makwenu, mtuachie nchi yetu, sisi wenyewe tuiongoze nchi yetu. Wenyewe vitakuja kutokea huko. Sasa wanaanza kutafuta batu ya ba FCC. Juu FCC iko naingia mu masupson ke biko mu contact na M23. Na ma ushahidi zimoya ziko. Juu kina Ari Maji wote walikuwa mu FCC. Ari Maji mu PPRD. Ba mingi tu majina ze bashena. Bajene ya mingi ya PPRD biko mu AFC. Ushaelewa? Sasa ile yote ni maprivacy ziko. Juu wanasema akukwagi moshi bila moto, moto bila moshi, moshi bila moto, vyote hivyo hivyo. Ushaelewa? Kwa hiyo ni lazima pale kuna kitu, na sasa serikali itasema sema itie mkono pale.
Kumfunga Joseph Kabila hakuna hata Kongole mwenye ataingia barabara aseme andamani. Hakuna. Umoki akweko bumbafu. Ase Kabila bai iko arrêté. Mie nende barabara kwanza hata reportage sitafanya. Siwezi tenda film aseme oh Kabila iko arrêté. Ya nini? Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea kwa sasa hivi. Serikali inahitajika kuwa makini sana kuweza kuweka misingi yote ikae sawa kwa ajili ya ulinzi wa taifa pamoja na wananchi na mipaka ya nchini. Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ndio jinsi tunafanya mambo yetu hivi. Big up sana kwa wote ambao mko mnaisikia Baraka1 TV kokote duniani. Jamani, Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea. Tumia hizo nimero huko naona hapo kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo. Asante sana.